E bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, karibu sana kwenye E-Trending, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa stori zote za burudani. Siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, stori kubwa ambayo ime make headline ni story ya Harmonize ya kununua views. Of course, hiyo ni story ambayo imekuwa na title ya hivyo kwamba Harmonize amenunua views. Hii ni baada ya video wimbo wake unaokwenda kwa jina la Mdomo kufanya poa sana, yani ndani ya sekunde kadhaa sisi wachiwe kupata views 1,300,000. So story kubwa ilikuwa ndiyo hiyo ya Harmonize kununua views, Harmonize kuweka rekodi. Kila mtu ameandika la kwake ambalo nahisi kwamba liko sahihi. Sasa kingine ambacho Harmonize ameweza kufunga nacho siku ni baada ya kuonesha gari ambalo amemnunulia aliyekuwa mpenzi wake KAJALA, ikiwa kama njia za kumshawishi mrembo huyo kuweza kumrudia, kwa sababu Harmonize kwa mujibu wake mwenyewe anasema kwamba gari hili ambalo amemnunulia KAJALA ni gari ambalo KAJALA amekuwa akilitaja sana kwenye maisha yake kama dream car, hivyo akaamua kumnunulia gari hili aina ya Range Rover Evoque. Yes, ni moja kati ya gari za thamani sana, na gari hili bwana, ili uweze kulimiliki basi lazima uwe umejichanga na zaidi ya milioni 90 za Kitanzania. So Harmonize akawa amenunua hilo gari kwa mujibu wake mwenyewe, na kwenye plate number akawa ameandika KAJALA. So watu wengi wakasema kwamba Harmonize amemnunulia gari KAJALA. Sasa Mange Kimambi, as you know, ni dada wa taifa, amejitokeza na kusema kwamba si kweli kwamba gari hilo Harmonize amemnunulia KAJALA, ila ni gari la mwanamke wa manager wa Harmonize ambaye anakwenda kwa jina la Jembe ni Jembe. Na kupitia Mange Kimambi app, Mange ameposti gari hilo na huyo mpenzi wa Jembe ni Jembe na kuandika kwamba Harmonize kumnunulia KAJALA Range tumepigwa, ila Harmonize anaboa sana, yani kamzidi hata dai kwa masifa ya uongo. Hiyo picha ni demu wa Jembe ya Jembe ni Jembe, kwenye background ndio gari Harmonize anajifanya kamnunulia KAJALA. Hili gari ni ya demu wa Jembe ni Jembe, yule dada wa Kikenya, ila leo huyo dada alikuwa nalo saluni. Mnaona hapo mbele hiyo neno Range ilivyofutika, hiyo gari ya huyo dada ndo iko hivyo hivyo imefutika hapo mbele. Baada ya demu wa Jembe ni Jembe kutoka saloon, ndiyo gari ikapelekwa kwa Harmonize kuwekwa hizo plate number. Ingieni kwenye Instagram ya demu wa Jembe ni Jembe, anatumia queen_yula, mtaliona gari hilo. So Mange Kimambi anadai kwamba hili gari ambalo Harmonize ameliposti sio gari lake, ni gari ambalo la mwanamke wa meneja wake anayekwenda kwa jina la Jembe ni Jembe. Of course, posti yake Mange Kimambi yeye ametoa ni opinion yake au pengine ni taarifa ambazo amezipata, lakini unajua magari yanafanana, sio kwamba Range Rover Evoque iko moja, gari ziko nyingi. Kuchubuka gari ni kawaida, gari kuchubuka. So na gari ukizingatia Harmonize sio kwamba kanunua 0 kilometer, ni gari ambayo of course si tunanunua magari ambayo ni second hand hapa Tanzania. So bado Harmonize ana tija ya kusema kwamba ni gari kamnunulia mpenzi wake. What if kama kanunua kutoka kwa mwanamke wa Jembe ni Jembe na akaamua kumpa KAJALA, kwa sababu it's not easy kusema kwamba ukatangaza gari hili nataka nimpe mpenzi wangu, alafu at the end of the day kumbe gari sio la kwako. What if KAJALA akirudi atakuwa anatumia gari gani? Kwa sababu mwisho wa siku Harmonize ameshaonesha gari hili kwamba ni gari ambalo ameitaka kumpa mpenzi wake KAJALA, mtu ambaye yeye anampenda sana, ni chaguo la moyo wake. So Mange kwa upande wake ametoa comment zake hizo kwamba gari hilo sio kweli kwamba ni la Harmonize amemnunulia KAJALA, ni gari la mwanamke wa Jembe ni Jembe ambaye ni manager wa Harmonize. What's your comment on this? Na kama ni kweli sio gari la Harmonize ambalo amenunulia KAJALA, what's your point on this one? Au sio? Mimi ni Ricky, Instagram, Facebook na Twitter. Na